Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Kupitia Super Royal Sports ambapo Toyota IST inakwenda kutoka kwa mshindi ambaye anapangilia vizuri mikeka yake kwa kubashiri vyema kupitia PMBet. Endelea kucheza hivi sasa, kama bado jisajili pmbet.co.tz.
Mheshimiwa Leila Mohamed Mussa, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali, waheshimiwa mawaziri mliopo kutoka Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Zanzibar, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Mwakilishi wa Jimbo la Makunduchi, waheshimiwa wabunge, mbunge wa jimbo, lakini pia mbunge wa viti maalum kama yupo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kusini Unguja, mdogo wangu Birusi Zaipuna, afisa mtendaji mkuu wa NMB, pamoja na wafanyakazi wote wa NMB mlioko hapa, Mheshimiwa Katibu wa CCM wa Wilaya ya Kusini Unguja, mama yetu Mama Asha Shamsi, mke wa waziri kiongozi mstaafu na mwenyeji wa huku, karibu sana. Bwana Mahfudh Omar, mwenyekiti wa tamasha la Kizimkazi, katibu wa tamasha la Kizimkazi, wajenzi na washauri contractors and consultants, mahandisi na mafundi wa mradi huu, waheshimiwa viongozi wa dini. Lakini katika sherehe hizi kuna watoto wangu maarufu Doto Magari, niliona manywele nywele yake, yuko wapi? Huyo hapo Doto Magari, huyo ni mtoto wa mama na hapa ipo. Lakini kuna mwanangu Mwijaku, sijui yupo, alikuwa anapitisha magari roundabout pale Kibuteni. Karibuni sana, karibuni kwenu ndugu zangu wanahabari, wana Makunduchi na wanatasani, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, kwanza ni shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kutujalia, kutuwezesha kurudi tena kwenye kituo hiki kwa kazi hii maalum. Nashukuru sana. Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kufungua rasmi tamasha hili la Kizimkazi kwa mwaka huu juzi tarehe 18. Hivi alifanyia wapi Makunduchi? Kizimkazi kwenyewe Dimbani. Namshukuru sana. Lakini pia nawapongeza waandaaji wa tamasha la Kizimkazi la mwaka huu 2024. Na hapa nataka nichukue fursa hii kuwapongeza sana wanakamati wale 30, lakini zaidi ofisi yangu, ofisi ya Rais ikiongozwa na mshauri wa Rais mambo ya siasa. Wamefanya kazi kubwa sana sana sana. Lakini jengine ni washukuru wananchi wote waliojitokeza kushiriki kwenye tamasha la mwaka huu na kuwasihi wananchi kwa ujumla kujenga utamaduni wa kushiriki matamasha ya aina hii yanayowaleta wananchi pamoja na kudumisha udugu wetu. Nataka niwaambie kwamba toka juzi Dar es Salaam maboti ni tele tele yanaelekea Zanzibar, yanakuja Kizimkazi, yanakuja kwenye tamasha, na hii ni kuimarisha muungano wetu na kuimarisha udugu wetu. Kwa hiyo tunashukuru sana. Lakini pia niseme kwamba tamasha la Kizimkazi limeendelea kujipambanua kuwa ni tamasha la kimaendeleo kwa kuwa chachu ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo yenye manufaa makubwa kwa wananchi. Nataka pia nieleze kwamba tuna matumaini ya kwamba tamasha la Kizimkazi la mwaka huu pia limechochea maendeleo kwa sababu kuna miradi mingi ambayo itakwenda au imeanza kuzinduliwa naendelea kuzinduliwa. Lakini nataka niwahakikishie ndugu zangu wa wilaya ya Kusini kwamba tamasha hili litagusa kila pahali ndani ya wilaya ya Kusini. Kila pahali jinsi tutakavyoweza ndani ya wilaya ya Kusini.
Bahati nzuri ndugu zetu wa mabenki, ndugu zetu wa mashirika, ndugu zetu wa maeneo kadhaa wako tayari kutunga mkono, kwa tutakwenda kugusa kila wilaya, kila sehemu ndani ya wilaya ya Kusini. Sasa nigusie swala la skuli hii ya maandalizi, na hapa tunawababaisha. Mara tunasema skuli, mara tunasema shule, tumezoea. Na hii inatokana na nini? Watawala wetu. Huku Tanzania bara tulitawaliwa na Wajerumani, na Wajerumani wanasema shule. Kwa hiyo Waswahili tukasema shule. Lakini huku Zanzibar tulitawaliwa na Waingereza ambao wanasema school. Waswahili tukasema skuli. Kwa yote ni hiyo hiyo. Kwenye maelezo yetu tukisema shule, skuli ni hiyo hiyo. Kwa hiyo tunaomba mtuelewe, sababu nami dada yenu pia baada ya kukaa miaka kadhaa kule ulimi nao umezoea. Shule, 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 skuli, skuli. Kwa hiyo nitakuwa naingia nikitoka. Sasa niseme kwamba nataka nieleze furaha yangu. Mwaka jana tarehe 29 mwezi huu, mwaka jana, kupitia tamasha la Kizimkazi niliweka jiwe la msingi katika eneo hili, na wakati ule majengo yalikuwa ndo kwanza yanaanza. Niliweka jiwe la msingi na nikaahidi kwamba nitarudi kuzindua, na leo nimemshukuru Mungu nimerudi kuzindua. Lakini mwaka jana kauli mbiu yetu ya tamasha ilikuwa inasema tuwalinde kimaadili watoto wetu kwa maslahi ya taifa. Na ndio maana tukaja na mradi huu na miradi mingine inayolinda watoto wetu kimaadili. Sasa hapa nataka niseme kwamba katika sera yetu ya afya na uzazi bora, sababu ni sekta pia ninayoisimamia ya wanawake kwenye uzazi na watoto, tunaambiwa siku 1000 za mtoto ni siku muhimu sana. Sasa wengine wanahesabu siku 1000 kuanzia mtoto yuko tumboni, wengine wanahesabu mtoto akizaliwa. Sasa kwa mnasaba wa shughuli yetu leo nitahesabu siku 1000 baada ya mtoto kuzaliwa. Sasa siku 1000 baada ya mtoto kuzaliwa ni karibu miaka mitatu. Karibu miaka mitatu, na hapa ndio kituo cha watoto hao kuanzia miwili, miwili na nusu mpaka mitatu na kuendelea kama sera inavyotuelekeza. Sasa kwa nini siku hizi ni muhimu? Ni muhimu kwanza mtoto kwanza kupata chakula bora kitakachomjenga na afya, afya ya mwili na afya ya akili. Sasa watoto watakaoletwa hapa wenye umri wa miaka miwili na nusu, mitatu na kuendelea, hapa kwa jengo hili lilivyo, watatunzwa wapate makuzi ya kimwili, kuitengeneza akili jitayarishe na masomo ya baadaye, lakini pia afya ya miili yao, kwa sababu bwalo la chakula liko hapa. Sasa ukiona bwalo la chakula kuna changamoto, wazazi wenzangu, na si changamoto, ni kujitoa. Watoto hawa wanataka kula, watakula kwa njia mbili. Njia moja ni fedha mtakayochangia katika shule hii. Shule hii mnavyoiona hapa inataka matunzo mengi sana. Kwa hiyo watoto hawa watakula kwa shule pesa itakayochangiwa ili watoto wale, au labda waziri wa elimu aseme kwamba wao wako tayari kutoa chakula, au serikali ya mkoa. Aya, naambiwa kuna ruzuku ya uji, kwa hiyo hilo limenusurika kwa wazazi. Lakini bado kuna matunzo ya shule, lazima wazazi tuchangie ili shule hii ibakie hivi hivi inavyoonekana, ibakie hivi. Kwa hiyo uji utakuwepo, lakini ukimfungia mtoto kiandazi ndani ya mkoba wake akitoka asubuhi sio mbaya. Kiandazi, ndizi ya kuchemsha, ndio makuzi ya watoto wetu, sio? Sisi ndio vyakula tulikuwa tunakula asubuhi. Ndizi ya kuchemsha, mogo wa kuchemsha, kiasi cha kuchemsha, shesheli la kuchemsha, unapigwa nalo uzuri na kombe chako cha chai au cha uji. Ukiingia shule mwalimu akisema vinaingia vizuri ndani ya kichwa. Na hiyo ndiyo maana ya kutayarisha watoto wakiwa wachanga, miaka miwili na nusu kuendelea, kuwatayarisha kwa masomo ya juu. Lakini kituo hiki kinakwenda kuwalea watoto kimaadili. Wanakwenda kujengwa na maadili Jinsi tabia za maisha zinavyotakiwa kukua. Hapa atafundishwa jinsi ya kula, atafundishwa jinsi ya kusalimia, atafundishwa jinsi ya kujisaidia, atafundishwa mambo mengi. Mtoto akitoka hapa kwenda primary anajua kila kitu. Mtoto amefunzwa kimaadili. Kwa hiyo lakini pia anakwenda kufunzwa jinsi ya kujitambua yeye ni nani na nini anatakiwa kufanya. Yote yatafundishwa katika kituo hiki. Kwa hiyo wasia wangu kwenu wazazi, leteni watoto hapa. Nimeambiwa kituo hiki kina madarasa 5 na kila darasa litachukua watoto si zaidi ya 40. Kwa hiyo kwa madarasa 5 ni watoto wangapi? 200. Bila shaka si wote watakuwa darasa moja, watakuwa madarasa ngazi tofauti, lakini watoto 200 wakitoka wana afya nzuri, wametayarishwa vizuri, wamefunzwa maadili mazuri. Huo ni mchango mkubwa ndani ya wilaya yetu, lakini mchango mkubwa ndani ya kijiji chetu hiki cha Makunduchi. Kwa niwaombe sana wazazi wenzangu, tulete watoto, lakini pia tusaidie michango midogo midogo kuifanya skuli hii ionekane hivi inavyoonekana. Sasa ni shukrani kubwa sana tena sana kwa benki ya NMB kwa kufadhili ujenzi wa skuli hii, lakini kama alivyosema mtendaji mkuu Bibi Ruth kwamba toka tumeanza tamasha NMB wamejitoa sana, sio shule hii tu, kuna maeneo mengine wamejenga miradi mengine inayofanana na hii. Kwa hiyo tunashukuru sana sana sana. Nataka niseme tunategemea sana uwepo wenu na michango yenu. Lakini nami niwapongeze, baada ya kuwapongeza kwa kazi nzuri hii walioifanya, niwapongeze kwa kutambulika duniani. Ni kweli nimesoma hilo jarida na nimeisoma hiyo article. Wanatambulika kwamba ni benki bora inayojali mazingira, inayojali jamii na utawala bora. Hili la katikati la jamii ndilo hili mnaloliona sasa. Kwa nini wanafanya hivyo? Wanafanya hivyo kwa sababu ni jamii ndiyo inayowapa uwezo na wao lazima warudishe hisani kwa jamii. Kwa hiyo hawakukaa na fedha wakahesabu mafaida tu, lakini ndani ya ile faida wanatenga kiasi fulani wanarudisha kwa jamii, na sio tu jamii ya Zanzibar, lakini pia kote ndani ya Tanzania. Kwa hiyo muone kiasi cha fedha ambayo benki hii na mabenki mengine wanatoa ili kuleta maendeleo kwa jamii. Niwapongeze sana kwa ubora wa ujenzi wa skuli hii. Waziri amesema hapa kulikuwa kuna mawasiliano ya sasa hivi na halafu kutoa viwango na shule zinatakiwa ziweje, na leo zimejengwa kwa viwango ambavyo wizara imesema. Na hapa niwapongeze sana makontrakta, wajenzi, wahandisi na mafundi, asanteni sana. Lakini nipongeze ushirikiano uliokuwepo ambao umeleta mafanikio makubwa ya mradi huu, ushirikiano kati ya mkoa, serikali ya wilaya, wizara, lakini na watu benki ambao wamesimamia ujenzi na watu wa eneo hili. Nawashukuru sana kwa kufanikisha mradi huu. Niseme kwamba hii ni skuli ya mfano ndugu zangu. Katika shule za maandalizi ambazo tunajenga, mimi nilishiriki, nilikuta hii hapa ya mwanzo mwanzo hapa, wapi inaitwa? Mwalimu Haruni, hii hapa nyekundu ambayo tulijengea jiko baadaye. Ukiangalia hiyo, ukiangalia ile ya Kiongoni pale na nyingine zilizopo ndani ya jimbo letu hili, hii ni skuli ya mfano sana, pengine ndani ya wilaya nzima. Kwa hiyo niombe huu sasa uwe ndio mfano wa shule zetu za Early Child Development, makuzi ya awali ya watoto wetu iwe namna hii. Mkiongeza ukubwa, waziri, sio neno. Msiende mkasema rais kasema tufate mfano ule ni mabanda 5 tu basi. Mkiongeza yakiwa mabanda 10 sio neno, lakini ubora na huduma zilizopo, kwa sababu ukiangalia skuli hii hakuna kisichokuwepo. Maji tangi lile pale kwa watoto watakuzwa katika hali bora ya afya, umeme wa kutosha. Kwa naongea na mkuu wa mkoa anaambia AC yamewekwa hapa juzi kwa sababu umeme wetu ulikuwa mdogo usingeweza kubeba ma AC. Lakini serikali ya mkoa ikavuta umeme 3 phase ikasogeza, benki imeweza kuweka AC ndani ya ofisi ya walimu na ofisi ya. Kwa Huu ni ushirikiano mkubwa sana. Kwa hiyo skuli hii ni ya mfano, hakuna kisichokuwepo hapa. Kilichobaki wazazi, mkileta watoto muweke na zile za kuwabadilisha, zinaitwa nini? Nimesahau. Watoto wangu kina wanu saizi miaka mingi, hawa niliwavisha nepi za vitambaa, Pampers. Muweke na Pampers kwenye mabegi, lakini mambo ya usafi hapa yote yapo ili watoto wapate kubadilishwa na wakue vizuri. Ndugu zangu, nihitimishe kwamba kupongeza jitihada zinazofanywa na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar katika uendelezaji wa sekta ya elimu. Na nimefurahi sana waziri umesema kwamba kwa bajeti hii ya 24/25 lengo la serikali ni vituo kama hivi 33. Na niombe Mungu ajalie atupe nguvu na uwezo vituo vijengwe, kwa sababu ukiangalia mitaani kwetu watoto ni wengi sana. Tukiwachia wazurure tu mpaka wafike miaka 6, 5 ndio waende kwenye maskuli makubwa, hiyo ni hasara kubwa. Lakini tukipata vituo vya aina hii, watoto wakianzishwa mapema, tutatayarisha watoto wazuri wa kuanza elimu ya msingi na kwenda sekondari. Kwa hiyo nipongeze sana. Lakini pia nisisitize kwamba dhamira serikali ni kuhakikisha kwamba watoto wanapata malezi bora. Kwa hiyo kwa wale ndugu zangu walimu mtakaokabidhiwa vituo vya aina hii, lengo la serikali ni haya niliyoyasema. Tuna sera ya Early Child Development, kumwanzisha mtoto mapema, kumwendeleza mapema, yale malengo yaliyomo ndani ya ile sera yaende yakatimie. Walimu mtakaopewa vituo hivi, tafadhalini kafanyeni kazi hiyo ili tuwe na watoto bora watakaotoka kwenye vituo hivi. Lakini pia Tasani, ndugu zangu wa Tasani, mwaka jana nilikuja, mwaka juzi nilifungua ofisi ya Sheha, ofisi ya maendeleo, ofisi ya Sheha, si ndio? Iko hapo mbele. Mwaka jana nikaja kuweka jiwe la msingi, mwaka huu nimekuja kufungua. Nadhani kwa Tasani tumeshafanya mambo makubwa sana. Kwa hiyo baki sasa ni kutunza yale mambo ambayo tayari tumeshayafanya ndani ya eneo hili. Na kwa kiasi kikubwa uwepo wa skuli hii umetatua changamoto ndani ya eneo hili la Tasani. Sasa rai yangu ni ile ile, wanatasani kuhakikisha skuli hii inatumika vilivyo. Na kwa ubora wa skuli hii, Kiongoni watataka kuleta watoto hapa, wapi maeneo mengine watataka kuleta watoto hapa. Kwa hiyo isiwe tena ni jigomvi, si yenu ya kwetu, si yenu ya kwetu, imejengewa watoto wa Makunduchi, watoto wa Makunduchi. Sio lazima wanatasani tu, Hili jambo lipo kwa watoto wa Makunduchi. Kwa hiyo itumike vizuri. Jengine nalotaka kusema ni matunzo ambalo nimeshalisemea sana. Jamani, matunzo, matunzo, matunzo. Tusije tukaiacha skuli ikaporomoka alafu baada ya miaka mitatu minne ikawa kujenga tena upya. Kila kitu kiko hapa, hii skuli inaweza ikatunzwa vizuri sana. Ndugu zangu, nikihitimisha nitoe rai kwa wadau mbalimbali, waje waendelee kutushika mkono. Kama nilivyosema kwamba tamasha hili lina dhamira ya kugusa kila eneo la wilaya ya Kusini. Kwa hiyo niombe sana wadau zaidi wajitokeze. Nashukuru sana wadau ambao wamejitokeza toka tumeanza tamasha mpaka hivi tunavyoendelea. Mabenki na mashirika mengine yametushika mkono sana. Kwa hiyo wengine wakituunga mkono itakuwa vizuri zaidi, tutapata kupeleka maendeleo kwa haraka zaidi. Kwa hiyo wito wangu kwa wadau wa ndani na nje ya nchi waendelee kutunga mkono. Jitihada zinazofanywa za namna hii ni jitihada nzuri sana kwa jamii yetu. Kwa hiyo niombe kuungwa mkono. Niungane na Mheshimiwa Waziri wa Elimu kutoa shukrani zangu. Shukrani za aina mbili. La kwanza, nilikuwa nanong'ona na Waziri wa Elimu na mkuu wa mkoa hapa. Wakasema tumejitahidi kuomba nafasi 10 pale Chuo Kikuu cha Zanzibar kwa ajili ya wilaya ya Kusini peke yake. Wanasema wenyewe wapo hapa.
Wanasema kawaida chuo kinatoa scholarships kwa Zanzibar, lakini kusini tulikuwa hatujazitumia vizuri. Tuna vijana wanamaliza form 6, wengine wanamaliza diploma, hawana uwezo wa kujiendeleza. Kwa hiyo tumeomba vijana 10, probably wanawake. Lakini mkituchanganyia pia sio mbaya. Tukipata zote kwa wanawake, wote wanawake watakwenda. Mkituchanganyia sio mbaya. Tunawashukuru sana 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 kwa kupata nafasi hizo. Mnachangia kwa kiasi kikubwa jitihada zetu za maendeleo ndani ya wilaya Kusini. Asanteni sana. Lakini nisimame kuwashukuru pia MIF, mwenyekiti na mtendaji mkuu na watu wenu, wafanyakazi wenu. Nawashukuru sana MIF kwamba mmejitoa nanyi kusaidia jamii na mmeanza na wilaya ya Kusini, na naelewa kwa nini mmeanza wilaya ya Kusini, kwa sababu mwenyekiti ndiyo anatoka wilaya ya Kusini, ni mwana ya nyumbani. Kwa hiyo wanafanya kwa mkoa wa Kusini, kwa mkoa wa Kusini. Kwa niwatie nguvu MIF, muendelee. Mmeanza na elimu na mmeweza kupandisha viwango vya ufaulu. Mwaka jana kwa mfano, kupitia jitihada za MIF kuweka makambi, vyakula, nini kila kitu, Kusini tumetoka wa. Tumetoka vizuri sana. Ilinitia moyo, na kutokana na matokeo yale, zawadi yangu kwa MIF ilikuwa milioni 200 na nilizikabidhi milioni 200. Ni matarajio yangu kwamba mwaka huu mtaendelea kufanya yale yale au kuliko vile. Wadau wapo, mtasaidiwa na muweze kusimamia hilo. Lakini la pili, nawashukuru MIF, mmeniunga mkono kwenye ajenda yangu ya nishati bora ya kupikia. Nishati bora ya kupikia ni ajenda ambayo nilianzisha na ni ajenda ya Afrika, nami nikiwa ni champion wa Afrika kwa jambo hili. Nazunguka ulimwengu mzima kutafuta fedha kuwawezesha wanawake wa Afrika wapate nishati bora ya kupikia. Na ndio maana kwa Tanzania tunajitahidi sana na swala la umeme vijijini na kusambaza kwenye vitongoji ili wanawake wapate umeme haraka haraka wapikie. Lakini vile vile tunafanya kazi na mashirika yanayosambaza gesi, kusambaza gesi kwa kiasi kikubwa vijijini, wanawake wapate nishati safi ya kupikia. Kwa sababu mara nyingine labda tamasha jingine tutakuja na ajenda maalum ya nishati safi ya kupikia, tuwaoneshe ubaya uliowapata wa bibi zetu, wa mama zetu wakuu, wa mama zetu katika matumizi ya kuni na jinsi dunia ilivyoharibika na ni hali ya hewa zilivyobadilika kutokana na kukata kuni kwa ajili ya kupikia. Tutakuja kuwaonesha, alafu tufanye MIF waingie miguu yote miwili kwenye suala la nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo nawafurahia kwamba mmeniunga mkono, na taarifa nilizo nazo ni kwamba mmeanza pale magereza ya mjini pale kunaitwa Kilimani. Mmeanza pale kujenga jiko safi, jiko kubwa, na mmeweka mifumo ya gesi, na sasa pale hawapikii tena kuni. Lakini na taarifa kwamba mnakwenda Pemba, Matangatuani, sijui kwenye magereza Matangatuani, na pale mna kazi hiyo hiyo. Lakini Hasnu Makame pia mmeshawawekea jiko safi, na nimeambiwa mnakwenda na shule moja kule kaskazini ya Unguja, na kwenyewe mnakwenda kuweka kazi kama hiyo. Mimi niwaombe endeleeni, watu wa kuwapa nguvu wapo, wakiona kazi yenu wakiwatembelea mtapata nguvu kubwa na mtaingia kwa nguvu kubwa kwenye nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo kwa leo mimi niwashukuru kwa kuniunga mkono kwenye ajenda hizi. Mwisho ndugu zangu, niwashukuru wote tulioko hapa kwa shughuli hii, na niwapongeze sana wana Tasani, niwapongeze wana Makunduchi kwa kupata mradi huu, na niseme Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, twendeni tukachapeni kazi maeneo mengine. Asanteni sana. Tamko? Oh, sijasema kwamba haya jamani. Leo tarehe ngapi? 20 mwezi wa 8 2024 tumefungua rasmi skuli hii na tumeikabidhi rasmi Wizara ya Elimu na tunaikabidhi rasmi kwenye jimbo la Makunduchi. Mbunge wa bunge mwakilishi yuko hapa, tunawakabidhi rasmi. Asanteni sana.